Breez Online TV, the world comes to you.
Mikopo inayotolewa na serikali huongozwa na sheria ya bodi ya mikopo sura namba 178. Naamua kuisema hii kwa sababu tunajua mahitaji ya mikopo ni makubwa kuliko uwezo wetu, lakini serikali itaendelea kujitahidi kwa kufuata vigezo vya wahitaji na wenye udahili katika, lakini wasio na uwezo wa kumudu gharama zote au sehemu za gharama nafuu ili waweze kulipia mafunzo au kwenye maeneo ya kipaumbele ikiwemo watoto yatima wanaotoka katika familia zenye kipato duni, nao watapata kipaumbele kupata mikopo ya elimu ya juu. Kwa mwaka huu 2019-20, serikali imetenga jumla bilioni 450 kwa ajili ya kutoa mikopo kwa wanafunzi walengwa 128,285. Hadi tarehe 3 mwezi huu wa 11, wanafunzi 46,838 wa mwaka wa kwanza kwa mwaka wa masomo 2019 mwaka 2020 walikuwa wameshapewa mikopo inayofikia bilioni 162.8. Hata hivyo, serikali inaendelea kufanyia kazi maoni na mapendekezo ya wadau ikiwemo taasisi za dini ili kuona namna nzuri ya kuboresha kuwezesha kutoa mikopo kwa vijana wetu wenye mahitaji. Nitumie nafasi hii kuwapongeza sana BAKWATA kwa kuweka mkakati wa kuunga mkono jitihada hizi za serikali kwenye eneo hili la elimu.
Tunatambua pia kwamba Novemba mwaka huu nchi yetu inaingia katika uchaguzi wa serikali za mitaa, vitongoji na vijiji. Lengo na madhumuni yake ni utekelezaji wa dhana ya ugatuaji wa madaraka ambao unasisitiza kupeleka madaraka ya kisiasa kwa wananchi ili waweze kuchagua viongozi watakaowakilisha katika shughuli za kujitegemea na maendeleo. Kwa muktadha huu, ni uchaguzi muhimu sana kwetu sisi wananchi wa Tanzania, kwani ndio utakaoamua hatima yetu kwa miaka mitano ijayo mbele yetu. Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania linatoa wito kwa Waislamu wote wenye haki ya kupiga kura kwa mujibu wa sheria wajitokeze kwa wingi katika maeneo yao siku ya tarehe 24 mwezi wa 11 2019 kwa ajili ya kutekeleza haki yao ya msingi ya kupiga kura ili kuwachagua viongozi wanaowataka. Mwandishi mmoja mashuhuri nchini aliwahi kusema na nukuu, usipopiga kura umepiga kura kumchagua usiyemtaka. Ndugu zangu Waislamu na jamii kwa ujumla, ni vyema tujitokeze siku ya uchaguzi ili tupige kura kwa kuwachagua viongozi tunaowataka na tuepuke kuchaguliwa viongozi tusiowataka. Mheshimiwa mgeni rasmi, Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA inawasihi Watanzania wote waitumie nafasi hii ya mchakato wa uchaguzi kujenga uzalendo, umoja wa nchi na kuweka mbele maslahi ya nchi na kujiepusha na jambo lolote linaloweza kuzusha nyufa za udini, siasa na ukabila katika nchi yetu.
Kupata habari mbalimbali zinazojiri kila kona ya dunia, tafadhali subscribe, like na ucomment. Breez Online TV.